Yes, Dimtei ndo langu jina na leo nipo hapa kwa ajili ya kuwapa ujumbe ambao nimetumiwa na kaka mmoja akifahamika kama jina la Johnson, ambaye yeye anadai kwamba yupo katika chama cha Freemason na anachukizwa sana na tabia hii yangu ya kutoa siri ambazo zipo ndani ya Freemason na kudai kwamba nakikosea sana chama hiki. Basi akaamua kuniandikia story au maana halisi ya historia ya Freemason. Na kaka huyu kikweli anaonekana ni mtu ambaye amehuzunika sana na kazi hii ambayo ninayoifanya ya kutoa siri za Freemason, na akaamua kuniachia ujumbe huu ambao nakwenda kusoma hapa. Lakini pia tu nikwambie kaka Johnson, mimi kazi hii sitoweza kuiacha, nitaendelea kutoa kila kitu ambacho kinachohusiana na hii ili dunia iweze kutambua na watu waepuke na habari hizi za kishetani, kila mtu azijue. Na story yenyewe ambayo ameniandikia ni hii hapa, ananiambia hivi: nimeona leo niwaeleze maana halisi ya Freemason, maana kuna wengine wanachanganya Freemason na Satanism. Satanism ni dini kama dini zingine, na Freemason ni chama kilichoundwa na wafanyabiashara wakubwa miaka mingi iliyopita kwa lengo la kusaidia jamii. Kwanza, kuelewa mwanzo na ukuaji wa Freemason Afrika Mashariki ni muhimu kuangalia historia ya nchi tatu za mashariki mwa Afrika mpaka mwisho wa karne ya 19. Maeneo ya Afrika Mashariki yalikuwa yanajulikana kwa ulimwengu wa nje, yani nchi za Ulaya. Kwa upande mwingine, wa karne kadhaa kabla ya hapo, Zanzibar ilikuwa ikijulikana kama kituo cha biashara na ilikuwa ikitembelewa na watu kutoka Oman na pande za Ulaya na India na zingine za Kiarabu. Pia ilikuwa kituo cha biashara ya watumwa kutoka Afrika Mashariki. Zanzibar ilikuwa milki ya Waislamu wa Oman karne ya 17 ambao walihitaji kumiliki umbali wa kilomita 10 wa pwani ya Kenya kutoka kwenye mto Tana hadi mto Umba kusini. Nchi za Magharibi ziligundua umuhimu wa Zanzibar kama posti ya biashara tangu mwanzo wa karne ya 19. Umoja wa Mataifa ulianzisha balozi huko 1837. Uingereza mwaka 1841 na Ufaransa, Ureno, Italia, Ubelgiji na Ujerumani zilifuata hivi karibuni. Katika nusu ya pili ya 19, ubalozi wa Uingereza ulikuwa na ushawishi mkubwa juu ya Waislamu na hatimaye wakaungana na Uingereza mwaka 1890. Baada ya hapo utawala ulikuwa wa sultani, lakini serikali ilitumiwa na Waingereza. Sultan Said Hamud bin Muhammad bin Said katika karne ya 19 aliwahimiza wafanyabiashara wa Kihindi kujiweka Zanzibar kwa kiasi kikubwa. Katika karne ya 19, maendeleo ya uchumi wa kisiwa hicho yalitokana na jitihada zao. Kopra, pembe na manukato, bila kusahau biashara ya watumwa, zilikuwa zikipelekwa nje, wakati uingizaji ulijumuisha nguo, chuma na vitu vingine. Ilikuwa karne ya 19 ya Emporium kuu ya biashara katika pwani ya mashariki ya Afrika. Mwishoni mwa karne ya 19 kulikuwa na idadi kubwa ya wasomi wa Uingereza waliomo kwenye kisiwa hicho pamoja na wajadili wafanyabiashara wakubwa kutoka nchi tofauti kama India na Ujerumani. Wakaamua kuanzisha chama ambacho kitawaongoza wao katika nyanja mbalimbali za kuendeleza biashara zao. Baada ya hapo, loji ya kwanza ya Freemason Afrika Mashariki ilianzishwa mwaka 1904. Katika mwaka 1887 Uingereza iliamua kuanzisha ofisi huko Zanzibar. Sir William Mackinnon alianzisha chama cha Uingereza Mashariki Afrika ambacho baadaye ikawa ikifuatia shinikizo kutoka IBEA. Serikali ya Uingereza mnamo mwaka 1891 ilikubaliana kujenga ujenzi wa reli kutoka Mombasa hadi Uganda. Hii ilianza katikati ya miaka ya 1890 na kufika Nairobi mnamo mwaka 1899 ikiwa ni 30 Mei. Hii katika kitabu cha Permanent Way anaeleza eneo hilo hivi: kuna makao makuu ya barabara ilianzishwa, maduka ya juu na vifaa vya kujengea nyumba. Kwa reli hiyo ilipanua pumzi ya kukubaliana na nchi iliyovunjika na yenye mlima wa Kikuyu. Julai 1899 makao makuu ya reli yalihamishiwa kutoka Mombasa hadi Nairobi na hivyo mji wa Nairobi ulizaliwa. Mnamo mwaka 1900 chama hicho cha Freemason kilikutana na kujadili uwezekano wa kuundwa kwa loji ya Masonic huko Nairobi. Wao waliwasiliana na Sir Edward, katibu mkuu wa zamani. Ombi la kuundwa kwa Lodge Harmony limetolewa na warrant iliyotolewa tarehe 10 Januari mwaka 1905. Lodge ya kwanza nchini Uganda, Victoria Nyanza Lodge namba 3492 iliwekwa mwaka wa 1911. Miongoni mwa wanachama wake alikuwa ni Sir Frederick Jackson ambaye aliongoza msafara mkubwa wa IBEA kwenda Uganda mwaka 1889 na ambaye alikuwa gavana wa Uganda kutoka mwaka 1911 hadi 1917. Alikuwa mwanachama wa Lodge Harmony kutoka 1906 mpaka alihamia Uganda na kuchukua sehemu ya kazi katika ngazi ya lodge hiyo. Tanzania inayojulikana kama Tanganyika ilikuwa koloni ya Ujerumani kutoka mwaka 1886 hadi 1919. Wakati huo Freemason ilikuwa ishaanzishwa muda tu, na hata mpaka Uingereza ikachukua makoloni ya Ujerumani, Masonic Lodge Tanzania ilikuwa ishajengwa. Na majengo haya yalikuwa yakitumika kwa ajili ya vikao vya matajiri kuangalia ni jinsi gani wataendesha biashara zao. Ni watu ambao walikuwa wakiungana kwa pamoja, wana uwezo wa kujenga barabara, reli na miundombinu mingine pamoja na kusaidia jamii. Sasa jiulize, wewe una uwezo wa kusaidia jamii? Chama hiki kilivyokuja kuonekana kina faida katika Afrika Mashariki pamoja na dunia kijumla, ndipo baadhi ya dini zikaanza kukichafua na kuwaita wao waovu. Je, nini sababu ya chama hiki kuchafuliwa? Wafuasi wa chama hiki hawakuwa wanatoa huduma kwa kuangalia dini ya mtu. Vile vile anayejiunga kwenye chama hicho hawaulizi kuhusu dini yako, ila kikubwa utimize vigezo na masharti ya chama, ikiwemo kutoa msaada, ila sio kuhitaji kitu kutoka kwenye chama. Na Wakristo walipoona chama cha Freemason kinafanya vizuri, na wao wakaamua kuanzisha St. John na kuanza walianzisha St. John na kuanza kufungua mashine na mavyuo. Kwa hiyo ili wabadilike ni lazima waichafue Freemason kwenye Biblia. Je, nini sababu ya chama hichi kuchafuliwa? Wafuasi wa chama hiki hawakuwa wanatoa huduma kwa kuangalia dini ya mtu. Vile vile anayejiunga katika chama hicho hawaulizi kuhusu dini yako, ila kikubwa utimize vigezo na masharti, ikiwemo kutoa misaada na sio kuhitaji kitu kutoka kwenye chama. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba kwa hali ya kawaida huwezi kujiunga na Freemason kutokana na hali yako, ila unaweza kujiunga na Satan kulingana na hali yako baada ya kupata msaada kutoka kwa Satan na kuendeleza maisha yako, ndipo unaweza kujiunga na Freemason. Kipindi kijacho nitawaeleza zaidi kuhusu Satanism. Alafu mwishoni akamalizia kwa kusema Hail Satan, Hail Lily, Hail Lilith, Hail all gods and goddess of Satan. Kaka wewe mimi sawa na nimeona ujumbe wako, lakini mi nafikiri hapo bado hujaweza kutushawishi. Freemason bado mtaendelea tu kutoa kafara, na bado sisi tunawajua nyinyi ni watu wa shetani, na sidhani kama huu ujumbe wako eti unaweza ukanishawishi mimi nisifanye kazi yangu. Mimi nitafanya Kama kawaida, kwani namwamini Mungu na namtegemea Mungu pia. Niseme tu naamini utakuwa umenisikia na ukinitumia we tuma, lakini kazi yangu sitoacha na nitaendelea kutoa siri zote, kwani wapo wengine ambao wapo huko huko Freemason ambapo unapowatetea wananifuata inbox na kunipa mambo ambayo yanayoendelea kule. Sasa wewe kama bado unahitaji kuendelea kukitetea chama hiki, shauri yako, dunia inakwenda mwisho na utakuja kuchomwa. Amdi Mtei, niseme tu bye bye.